Sheria. Sasa kabla vituo vya kutolea huduma binafsi havijaingizwa kwenye sheria, tayari serikali imesema tarehe 1 kitita kianze kutumika. Kamati ya bunge ilisema kabla kitita hakijaanza kutumika, sheria irudishwe bungeni. Kwa hiyo sisi tunadhani pia kwamba serikali imedharau bunge kwa kuamua kutumia kitita kabla marekebisho ya sheria hayajafanyika. Sasa ndugu wanahabari, hizi purukushani za serikali kulazimisha huduma ianze kutumika kabla sheria haijapelekwa bungeni kufanyia marekebisho, kabla wadau hawajatoa maoni yao, zote hizi zinatokana na changamoto za kifedha zinazoikabili NHIF kwa sasa. Kwa hiyo wana hofu kwamba wakiendelea kutoa huduma kwa kutumia utaratibu wa zamani wanaweza kuingia katika kufilisika. Sasa wanajaribu kujikwamua.